What I'm about to show you or to give to you as a message, I hope tu utatupatia listening ear, usikize, because you know in our family we appreciate you so much. We really love you.
Since when did you start doing this? Me, I thought Stephy ni malaya. Hmm? Anakula nini pesa ya kijana yenu. Since when did you start caring for her? But anyway, let's continue and see the message you have.
You know that for certain. Na pia every single thing zimekuanga zikifanyika hapa, nimekuwa nikikuambia that there are some people who are behind it, but yet ni kama you are blinded with some lie of a love. Ati mtu anakuambia, watu wanakufanyia tu madharau mpaka imefika to an extent that some goons in form of women wanakuja wanaanza kufanya nini, wanaanza kukutupa nje, wanakuambia that toka, utakiani kwa familia.
Wanabukede, let me tell you this. If someone come to apologize to you and that person is still blaming other people for what she or he did to you, no, that person doesn't mean it. He has to come or she has to come and apologize. Not to blame others. The others are the reason why this happened, or the others are reason why this is happening. Mm-mm. Chunguza.
Yes, to us we can say that we are happy because for a certain tunajua utarudi kwetu. Huko ndo kwenye kwako, huko ndo kwenye ndoa yako iko, huko ndiko kwenye ulizaa watoto wako, huko ndo kwenye ulitengeneza boma. And huku kwingine tunajua that ulienda huko because of frustrations and maybe you are depressed.
Brought the depression in the first place. Hmm? Are you not this same person who was pushing Steffi to that depression? What if she would have killed herself? Will you be there asking for forgiveness? So you are the reason for everything. Just come and apologize. Wachana na hizi stori zingine unaleta hapa za unajua na unaenda hivi na no. Tuambie the reason why you are there. That's all we're interested in.
And when you are in some kind of depression, watu wanaweza kufanyia vile wanataka, they can carry your head, wanakutumia akili zako, they take advantage of that. Ndio imefika to an extent that unaona mpaka mimba zimetoka kwa zimetoka, sijui zilitoka wapi, wanasema mimba ni zako, mimba ni za Frank. Alafu tena some other people wanatoka toka tuko kwenye wanatoka, they come and tell you Steffi huku sijui nini nini nini. Hii imekuonyesha tu waziwazi kweli that kwa Frank is not suitable for you, and the only place that is very suitable for you ni huku kwetu. Yes, tumekukosea pale nyuma, lakini tunajua kwamba binadamu akiteleza huwa haanguki.
Binadamu akiteleza huwa anguki. That's very good. Kwa nini usifikirie ya kwamba hata huko kwa Frank nao pia wameteleza na hawataanguka? Hmm? Nyinyi tu ndio mliteleza na mjaanguka. Mbona usifikirie wale wengine nao? Hmm? It's all about you. Come on, man.
Na hata akianguka akivunjika mguu, maisha yake yataendelea tu, atanunuliwa wheelchair ama anunue crutches na maisha zake ziendelee.
Katika maisha hakuna rafiki mzuri na wa kweli kama muda. Mtu akikupenda mpe muda, mtu akikuchukia mpe muda, mtu akiona wewe hufai au una maana mpe muda, mtu akikudharau akikuacha katika magumu mpe muda. Kama kuna mnafiki anaye
So Steffi, hiyo ndio kitu kubwa imenileta hapa. And what I'm going to tell you, Joshua, you can give me a moment.
Huu mwaka ukimuona mwanamke analia, ujue amepoteza pesa. Hakuna mwanamke atalia kwa ajili ya mwanaume mpumbavu.
That's Kelly.
Hello Kelly.
Yes.
Nimefika and tuko hapa na Steffi, so muongeleshe.
Okay, sawa. Hello?
Anakusikia, ongea.
Hello? Hello?
Hello Kelly.
Yes.
Sisi hatukuwa tunajua kama ndio tunaongea na wewe.
Hadi?
Hatukuwa tunajua kama wewe ndio Kusha napigia cho ametustua tu.
Sasa mtaki kuongea kama mawashtua ama mnaongea?
Eh, na ako rude hebu.
Mtu akikudharau usimrudishie dharau, umeshamzidi mbali sana. Methali 11 mstari wa 12, maandiko yanasema asiye na akili umdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Umemaliza mtu wangu, umemaliza. Kaa kimya, umemaliza.
Ongea.
Si uongee na kusikiza, ulikuwa unasema nini?
Hello, sasa mama.
Sasa ongea.
Hello.
Ongea kama unaongea.
Mambo vipi, uko aje? Hello.
Bwana, mwambie ongea mazime hiyo simu yake.
Steffi, nataka nizungumze ukinijibu. Sasa nikizungumza na unijibu, tutaelewana namna gani?
Kama nikujibu.
Therefore respond nijue tuko pamoja. Kama sasa simu mtu akikupigia simu na nyamaza itakuwa aje? Therefore naongea na respond najua. Sasa mama iko hivi. Hello?
Wewe ongea bwana, nakusikiza.
Nasema iko hivi. Nakuulizaje mboto lili
Anakuchukulia ni kwamba umepoteza muda na umechanganyikiwa. Hayo ni
Kwani lazima nikuweke online? Si ulikuwa huko tu? Kwani wewe ulikuwa unanipigia unitafutie nini?
Lakini kwa nini?
Kwa kwako hakuna haja unipigie. Si ulikuwa
Okay, nilijaribu kutafuta lakini ulikuwa umeniblock. Hata ndio maana dadangu Kusha ako mahala hapo. Mimi ndio nimemtuma.
In the same way, you husbands must give honor to your wives. Treat your wife with understanding as you live together. She may be weaker than you are, but she is your equal partner in God's gift of new life. Treat her as you should so your prayers will not be hindered.
Hello?
Ongea Kelly, just deliver your message, anakusikia.
Okay, what I'm saying kwamba ni mimi ndio nimetuma Kusha hapo juu niliona ulikuwa umeniblock, unataka communication ya mimi ndio yoyote na mimi. So what I wanted to tell you, Steffi, mimi bado nakupenda na sitaki
Ukitaka kujua mwanamke ni kitu kiumbe cha maana, aondoke nyumbani. Ndio utakapoona nyumba kama inakuzomea. Ukiingia chumbani kama kunasema ukifanya hivi kama yani ukiangalia masufuria kama sema muone, kama utagundua umuhimu wa mama kuwepo nyumbani. Akiwepo unakuta kanyumba kamepigwa deki, kitanda kimetandikwa, vitoto wewe unavinyenyua tu, unafikiri wamekaa tu hivyo. Kuna mtu amepambana na keki zao, amevisafisha viko sawa. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ni kweli kuna wakati wa mama wanatukosea, lakini kuna wakati thaminisha heshima aliyokupa kupitia watoto na makosa yake. Utagundua makosa yake ni madogo kabisa. Utagundua makosa yake yanasameheka. Unajua, ukiona thamani ambayo mke wako amekupa pale nyumbani, kuna tukosa twingine ungekunafuta juu kwa juu kabisa, lakini huoni hiyo thamani. Ndio maana unahesabu hayakufulia nguo, hayafanya. Mwanaume mmoja alifukuza mke eti amechelewa kupika chakula cha mchana.
Kusikia maneno ya watu, ukiendelea kuhangaika huko nje na information unahangaika nini nini. Mi naomba urudi kwako, na kuomba tu urudi kwako, wache kuhangaika na uko na kwako, na mimi sikukufukuza.
Kelly, by the way, before I start with you, I wanted you yourself to come there to the studio and kneel down in front of Steffi. Tell Steffi good, beautiful, sweet words. Ndio Steffi aone aseme, ah, basi kweli huyu mwanamume anaweza maanisha. Simu. Unaweza kuwa hata unapiga simu na huku hivi umekaa juu ya kadosho. Nitajuaje? Cha pili, hakuna neno hata moja kama mimi ungeniambia na linivunje roho nikisema wacha basi nirudi kwangu, because what you're trying to say is without Steffi living in your home she can never be happy.
Wacha kuhangaika na uko na kwako. Nani amekwambia Steffi anahangaika? Simply because hakai kwako, hakuli mali yako yenye uko nayo, so anahangaika. Inaweza kuwa mtu alikuwa anakula vizuri, anavaa vizuri, lakini hana raha moyoni mwake. Na mahali penye anaenda anakula sukuma wiki kila siku na watoto wake. Kujifunika ni kaleso tu, lakini ako na raha juu she has peace of mind. So usifikirie kula vizuri na kulala kwa kitanda mzuri ndio maisha. Tafadhali omba msamaha Kelly, bado hujafikia hata
Licha ya maneno yote unasikia yakitendeka mara nini nini, najua bado naendelea kuchafuliwa jina na wewe mwenye alikuchukua nini nini, maneno mingi mimi sitaki kusikia. Nilikaa chini nikadiscuss na mam, nikamwambia maneno mengine hiyo mimi niache mimi mwenyewe ni handle.
Ulifanya mzuri hapo, ukasema wacha wewe mwenyewe uhandle hizo vitu. The reason for you doing that is because you knew very well there was no that 6.5 your mom was asking for. There was nothing like that. Hii mali yote ulikuwa unauliza, sisi tulitaka uje kwa studio, ndiposa Steffi akusamee kuja kwa studio na ile receipt ya 6.5 million na useme ndio hii, lakini mimi nimeambia mama ya kwamba asifatane na hii maneno, mimi mwenyewe nitaona vile nitahandle na bibi yangu. Hapo tutakusamea, lakini kuaccuse mtu and then unatoka huku unasema anyway, wacha nikuachie without evidence, hapo hujasemea mtu and you don't mean what you're saying. Full stop.
Kwa sasa haina sikia kwa kina Frank hawakutaki, wanakutupa huko kama mpira. Alikuwa anafanya anajifanya anataka kukuchukua kwenda kukuoa.
Wengi wetu tunafanikiwa, lakini mafanikio yetu huwa hayadumu kwa sababu tunataka kila tunachokifanya na kila tunachokipata kuonyesha ulimwengu mzima. Kumbuka, macho 40 ni dawa na macho 40 ni sumu, lakini Waswahili hawajakosea waliposema adui yako ni aliye karibu yako.
Ile maneno unasikia yote kuhusu mimi ama kwenye inafanyika kuhusu mimi, hiyo ni watu wanataka kuniharibia jina na kutaka kunichafulia jina, sio vile unaisikia. Hao ni wale watu ambao bado wako against marriage yangu mimi na wewe. So I was requesting, kwa hiyo acha kusikia maneno ya watu, urudi kwako, nafasi yako bado iko.
Tini.
Ha?
Endelea tu, anakusikia.
Ndio nasema Steffi, nafasi yako bado iko. Mimi nakuomba urudi, acha kuhangaika ukiendelea kuaibika huko nje.
Kelly, Kelly, kati yako na Steffi ni nani anaaibika? Steffi kuwa huko nje ni wewe unaaibika kwa kutupa bibi yako aliyekupigania kwa kura, Na ukamtupa na watoto. Wewe ndio unaaibika, sio Steffi. So ndio sababu nimewaambia this man doesn't mean it. You haven't even started this yet. Steffi, kaa ngumu kaka ngumu.
Kuna msichana sijui, ako na ni mjamzito, sijui mimba ni ya Frank, something like that. So hao watoto ni wanakuja, nasikia tu wakina Frank wakisema ni project ya Kelly, sijui Kelly ndo amewatuma, sijui Kelly anafanya nini.
Mimba ni ya
Wako huku kukuchafulia jina in short.
Si ndio nasema mimi sijatuma mtu yeyote hapa kuja kusema sijui nini nini nini. Hawa watu sijui nani anawatuma. Na hiyo ni mambo ya kina Frank. Juu Frank hatukuwahi patana tangu hiyo maneno itokee. Tukosane na mke wangu. Hao ndio walipanga dili ya mke wangu kuondoka katika hiyo boma. Na wakati nilikuwa nafuatilia haki, walianza kuifanya ukorogo, mara wamepanga harusi, mara nini.
Yes. Harusi ilikuwa imepangwa. And for your information, right now, Steffi will be legally married to Frank. It's your mother who stopped this, and this is not nice. And it was all because of the words, the poison you put into your mom, that you paid 6.5 million kwa dowry, na ndio ilifanya mamako akastopisha hii harusi, which wasn't good. So my friend, mambo ni mawili: uje uombe msamaha wewe mwenyewe ama upoteze Steffi. Chaguo ni lako.
So still hao watu wenye mnasema wanakuja studio sijui akina nani nani, mimi sijawahi tuma mtu yoyote studio.
Ya suruali.
Joshua anauliza ati na kuna mzee alikuwa alileta suruali akasema ni size ya Steffi.
Hao wote nakwambia ni wale maadui wangu, wale ambao hawanitakii ndio wanafanya hizo mpango zote, na nadhani wanapanga na Frank hizo vitu, kuendelea kufanya Steffi kuendelea kukaa kwa Frank ili hali hatakikani huko kwa kina Frank, hatakikani. So ni kama Frank anatumia mbinu fulani fulani hizi kujaribu kuchafua kufanya Steffi asipate kufunguka macho, aone mimi ndio Mimi ndio mubaya, lakini mimi nikizungumza leo hii namwambia afunguke macho, aache kufunikwa na vitu ndogo ndogo, alafu baadaye atakuja kutoka kwa usingizi wakati mambo imeenda
Mbaya.
Yaani wewe Kelly unaona ya kwamba yale ulifanyia Steffi haya ni madogo, si ndio? Yale wakina Frank wamefanya huko ndio mengi makubwa, eh? Ya ajabu, ya kutisha. By the way, I'll ask a question na si kwa ubaya. Steffi, we know that you are an orphan, but don't you have even just a relative who can come and stand for you? Because these people sasa wameanza kuchukua kama ile maji ya kuosha maponi. Nani anachua hiyo maji ya kuosha ile viazi? Yaani inaendanga kumwagwa huko huko nje na yani inadharauliwa tu, inamwagwa hata nje ya fence. Haunako tu mtu, hauna brother, hauna nani, hauna uncle, hauna auntie, hauna hata jirani tu mwenye anaweza kuja tu aseme aa, enough is enough.
Zaidi.
Si ndio hiyo sasa? Si ndio hata mimi nilikuwa nasema hizi mambo za suruali, sijui picha picha za Steffi na huyo mjamaa sijui anatoka Amerika na ako na accent ya Kikuyu. Hizi ni project za kina Frank za kufukuza Steffi na Steffi haoni. Na bado nashindanga kuombea kila siku, my brother still needs you, my brother still loves you. Kuja nyumbani ile room yako hata kuna mtu mwingine ashaingia. But Kale anatoka huko pia na stori zake sijui ati ile room yako ndo yenye analalanga ndani.
Ni ukweli.
Sasa nashangaa tena. Hao watu wenye mbona wasiachane na familia yetu tu.
Sasa sijui kwa nini wanafanya hivyo. Hiyo wanafanya yote kwa kutaka kukabilia msichana ambaye hawako tayari kukaa na yeye. Tayari mama Frank hataki msichana kwa boma yake. Hata Frank akiamua kunichafulia jina afanye hizo skandali zote aniekee, na wazazi wake hawajakubali kwamba atakaa na huyo msichana ambaye ni bibi yangu Steffi, wanafanya kazi bure.
Unajua Frank ni sympathy seeker. He's just seeking sympathy on the viewers.
Si ndio?
Ndio maana anatutumia hivyo.
Eh.
Steffi si amwambie maneno matamu matamu ile nilikuwa nasema nikuje kuambia.
Let me ask a question. Eh? Is Kelly autistic? Yaani wewe tangu tu umeanza kuongea na bibi yako tu mpaka unaelekea kumaliza, hakuna neno tamu, eh? Umeambia bibi yako mpaka dada yako ndiye anakuambia ati si umwambie yale maneno matamu matamu. Surely. Are you autistic? Eh? Ah, mimi sasa nimeanza kuelewa where this is coming from. Honestly. Eh? We all now understand where Kelly Is coming from. Ndio wamtafutie mabibi, ndio wamtongozee didi, ndio wamwambie cha kusema. I understand. I understand now.
Nimeshinda kumwambia na ukaona nikupigie mwambie.
Steffi. Hello.
Ongea tukusikie.
Steffi, mi bado nakupenda and there is your chance, there's still room for comeback. Wewe
Excuse me? Was that Kelly talking? Eh? Our MCA. Yaani mimi nikiwaambia kwamba we understand where this is coming from, mnaweza ona ya kwamba huyu naye ni nini? There is room for comeback. A whole MCA. Kenyans, surely be serious. Hmm? Huyo ni mtu mnaweza chagua MCA wakulie pesa. Someone who can speak that broken English. There is room for comeback. Hmm? Na huyo ndio Mama Kush anatuambia mimi kijana yangu amesoma, hata ameenda huko Dubai ndio penye anafanya kazi. Kama sisi tuli no wonder anafanyia kazi huko Dubai. Eh? Sisi hatujamwandika kazi aenda afanye Dubai. Na are you sure you are still in Dubai or you came back? Hmm? A whole MCA, you can't be speaking broken English like us people who didn't go to school, please. Eh? Po.
Usifinywe huko nje uhangaike na mawazo ama ukumbazwe na maneno ambayo hayafai, uchukulie mimi ndiye mbaya. Me, I still need you back. Can you come back? Settle down. Tuendelee na maisha yetu mbele. Maneno ya watu achana nayo. Unajua kuna watu huwa wanafurahia wakiona mahali kumeharibika, na nakumbuka hata Frank alikukimbilia akiwa ameona kumeharibika, amesha manage kumeharibika kwangu, akakukimbilia pasipo kuelewa kwamba tulitoka mbali na tulikuwa na mipango mingi mbele yetu ya maisha. So hiyo vitu umeanza kuona kwa kina Frank, hiyo haitabadilika. Ni vile wazazi wake wamesha kukataa, hivyo litabaki kukua. Hata sasa ukijiforce na yeye ama kujaribu kuniwekea maskandal ndio upate kuona kwamba mimi ndio mubaya, bado Frank hakuna mahali mnaelekea na yeye, na singetaka ifike hapo. So I ask you to make your choice. Come back, there's still room for you. Kuna nafasi baada ya kuendelea na maisha. Hata hiyo nyumba yako bado iko tu vile uliiacha na kila kitu iko intact the way you left it. Hakuna mtu mwingine ameshawahi kuja hapa kufuruga ama nini nini. Sawa.
Kitu kusema?
Seven.
Utamjibu lolote
Yani
ama una?
wewe bwana, kateni hiyo simu yenu bwana.
Thank you so much.
Thank you.
Tuongee baadaye Kelly.
Sawa.
Haya.
Asante.
Kata. Maana sikuongelesha.
Si wewe.
Kama mimi ndo nimekuita. Mimi nakuongelesha ni kama nimekuita. Mwenye amekuita ni huyu na.
Nimeleta message because kila wakati anakuja hapa, unajua hata watu wengine wanakaa wakishangaa, kwani hukush yeye ndo brother yake ama yeye ndo mdomo ya brother yake. So sitaki huko watu wafikirie ati mimi naenda na kotokota maneno huko ama nakaa hivi na nalala usiku naota nakumbuka he, kuna Steph, acha niamke niende kuambia Steph ati brother yangu bado anampenda. Ndio nikaamua tu hata Kelly mwenyewe ako anajua nampigia. Alinituma usiku na mimi nikasema sawa, I will deliver your message in the morning. Ndio maana nikakupigia nikakwambia niko na message ya kufanya nini, ya kudeliver. Then I came here as I was climbing the stairs, kitu ikaniambia, why don't you just call Kelly mwenyewe deliver that message, and that's exactly what I've done. But at least hata kwa hiyo familia yenye nafikiria mimi nakuja hapa tu, tunakuja hapa kazi yetu kupiga piga mdomo, tuwapigania mtu hayuko, alituambia tuwapigania mtu hayuko. At least sasa wako sure that this guy is still there. His life is just that he's busy. Hata kwenye alikuwa ungesikia huko nyuma nyuma kuna makelele fulani. This guy is busy. Ndio nikaona acha nikuje nifanye nini? Niambie Steph ukweli. Kwetu kuna space na Kelly mwenyewe pia amemwambia ile nyumba yake vile aliacha hivyo ndio iko. So zile story Mwikali alikuwa anakuja nazo hapa, sijui room ya Kelly ilifanyika nini na nini. All those are just a lie. Na alikuwa anajaribu kujitafutia mwenyewe vile atapata space.
So Steffi, do not be fooled, just as my brother has told you. Kwa hii familia washakuka.
Fikiri mziki wa kuchiti anaujua, mziki wa kumsaliti mtu anayekuonyesha anakupenda anaujua. Acheni dharau kwenye mapenzi, tusitestiane. Usimjaribu mtu kwenye mapenzi. Uwe kama unaenda nenda mazima, acha kudisi kwenye mapenzi. Mapenzi yanauma. Wewe unayechukulia mapenzi poa poa, ni wewe hujawahi kuumizwa na wala hujawahi kutendwa, ila kama ulishawahi kutendwa, oya.
Obviously ni kumaanisha that ile yenye Frank alikuwa anataka already alishapata. Ndio maana sahii akuregard, anakuona kama wewe ni takataka fulani. Ndio maana they have the guts wakuja hapo wanaanza kukutuzi, kukuita majina mengine makubwa makubwa. So Steffi, funguka macho. It's high time that una realize that old is gold. Ile yenye ilikuwa yako ile mzee iko na dhamana sana kushinda hizi vitu mpya mpya zetu tunaona hapa. Hata the saloon cars zile za kitambo zilinganisha na hizi magari zimekuja kuja za sahii. At least yani chuma yenyewe ni ile chuma nzito. So Kelly is the man and Kelly will be. So I told you we are going to wait for even a decade or even a century, but we need this answer. The sooner the better. Zile maendeleo zenye mtafanya mkoa wazee, sasa hivi mnaweza fanya zile maendeleo pale kwenye mkujenga, mnaweza jenga saa hii kama bado mko youths. Alafu tena kitu ingine, jana uliniambia uko kwa nyumba yako, mimi sijakataa uko kwa nyumba yako, lakini ukuniambia uko kwako, na ndio hiyo inanipatia more courage to come and continue fighting because I'm fighting for something that I know is still there waiting for us, kwa sababu kama utaki kule kwenye ulikuwa, najua huko kwenye umeenda, at least kuna vitu zenye utafanya. Kama for example, I was watching one clip, nikaona mpaka Mama Frank akimwambia hizo miaka zote amekaa hajaizaa, hajaifanya nini. Steffi aliingia kwetu within one year, Steffi was already pregnant. Ni kwa sababu alikuwa shavalue. She was heavily pregnant, na tukajua tena na watoto wake pia kidogo kidogo pia wamefuatana fuatana, na within that period of one year pia maendeleo ilikuwa ishafanyika fanyika kwa boma, introductions and so on and so forth zilikuwa zishafanyika. Mbona hizi za kina Frank zinangoja? Mbona zina hesitate? Ni kwa sababu ni kitu hakuna. So it's high time, Steph, unaanza kuona vitu vile ziko. Usikwange mtu wa kunyamaza kila wakati ati tunakuja tunakuongelesha, watu wanaongelelea, utaki kuongea, at least say something.
Haya, Steffi, usungumze. Najua unakujanga unanyamaza, watu wanasema tukupe nafasi ya kuzungumza. Sasa usipozungumza, wale wako pale
Shami, hakuna kenye naweza sema na wewe.
Hawana lolote la kuzungumza.
Silence can also be taken. Yes. Sasa sitataka niongezee sana, pia naweza ongezea niharibu. Niongee mambo ingine maybe yenye ingefaa niongee. So mimi kama ameamua kunyamaza na sijasikia kaongelesha brother yangu kwa ukali ama kwa nini, amemwongelesha vile mtu, tunajua tena wanawake, Joshua, kama ushaitongoza huko nje unajua wanawake they love doing shakara shakara. Lazima iende hivi.
Kwa hiyo ni kama amekubali.
Sasa Hapa amekubali. Hapa kuna hopes, kuna nuru gizani. Yes, so mimi najua tu we are waiting for welcome back our wife. By the way, it will be a big party, tutawa invite. Wewe na crew members wako wote. We will invite you. Na hiyo ni ile we are going to feed the hungry because of the welcome party for our new bride. Mamangu alisema kutakuwa na harusi ya pili. Kama mwanamke ashaifanya harusi ya pili, ile ya kwanza ilikuwa kwa Attorney General. Now this one is going to be on a garden. A garden wedding. Unajua vile si unaijua? Joshua, I know you have umeexplore huku nje, you know things how they work. Steffi, sleep over that matter. Think about it. Know that this family tunakupenda.
Steffi, kama unataka kuongea basi enda huko.
Tunakupenda tena sana.
Kama nataka kuzungumza, release her to go.
Aende alale lale afikirie, si ndio?
Yeah.
Because when you sleep at least you think over some matters. So zenye unaona zikuwa hivi, you think about them. Alafu tena
Unajua kitu cha kwanza, hautakuwa unanileta hapa na unaniforce to talk. When I talk, unanikosoa vitu zenye sielewi, then you force me to talk.
Okay.
What am I supposed
If you don't want to talk and then leave, go home.
Na ukiona mtu au mwanamke au mwanaume anakuwa mwepesi kwako kukusamehe kutokana na usaliti ambao umemfanyia, ujue naye ni msaliti. Ukiona tu mtu amekusaliti au umemsaliti, unamwambia samahani, akakwambia hamna shida, we usiwe na mashaka, sisi tuko vizuri, tuko gado, yaani hawa watu hawawezi kutuingilia katika maisha yetu, wewe ujue tu naye ni Msaliti. Lakini ukiona umechukua mpaka miezi 6 kumwomba msamaha mke au mume akusamehe, saa zingine anakutenga chumba ama mnatengana nyumba, anakwambia wewe ukaishi kule kwanza mpaka mimi nitakapokuwa sawa. Yaani ujue huyo mtu alikuwa loyo sana kwako. Na mara nyingi wanaume hawajui, wao wanafanyaga tu kama hao wenye mambo ya usaliti, wanafanya tu yani kwamba acha nijaribu, lakini sasa wengine wana bahati mbaya hiyo siku hiyo.